Asante sana Gavana wa Nairobi. Yangu sitasema mengi, lakini ya kwamba siku ya leo tunashukuru ni siku ya wafanyikazi na sio siku ya siasa. Tumeona kuna watu wameamua kuanza kupanga siasa leo na hiyo haitafaulu. Lakini leo nitamwambia tu Mheshimiwa Prime Minister, kwa sababu leo nimeona the Right Honorable Prime Minister ako hapa na sisi. Sisi kama vijana wa Kenya tumeunga mkono mambo ya handshake kwa sababu hiyo ndio njia ambayo Kenya inafaa kuelekea. Lakini juzi tumekufa moyo kidogo, Bwana Prime Minister, kwa sababu vijana wa Kenya, ukiangalia census ya 2009, asilimia 91 ya Wakenya wako chini ya miaka 50. Kama kuna ajenda ya kuleta Wakenya pamoja, haiwezekani bila kuhusisha vijana hapo ndani. Muliunda kamati na tulifurahi, lakini kwa hiyo kamati vijana wako wapi? Tunaomba jameni, tafadhali tuhusishe, because the youth of this country are the trustees of its posterity. Hata kama wazee tunawaheshimu, hao ndo wamekuwa hapo mbeleni, lakini tafadhali changanya wazee na vijana. Kama COTU kwa mfano, tuko na mzee Atwoli, Deputy Secretary General wa COTU ni kijana. Tafadhali tuchanganye vijana na wazee kwa hiyo maneno, lakini tunakuunga mkono. Mambo mengine tutafanya, siasa ya Nairobi tutafanya siku ingine. Tumewaona na tuko na nyinyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.